Habari za mdau mtazamaji wa Trust Media, mimi naitwa Dick Seba, na usisahau kusubscribe lakini pia kubonyeza alama ya kengele ili kupata update zaidi pale ambapo tunakuwekea hapa Trust Media. Bana, kumekuwa na story nyingi sana baada ya Fiston Kalala Mayele aliyekuwa mchezaji wa zamani wa Yanga ambaye anamaliza mkataba na timu yake ya pale Misri ya Pyramid baada ya kuitumikia kwa misimu mitatu kwa mafanikio makubwa kweli kweli, kuanzia klabu bingwa, lakini pia mafanikio mengi sana. Lakini pia kwa upande wake pia Mayele ameonyesha mafanikio makubwa sana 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 sana. Sasa baada ya kumaliza mkataba wake huo hapo, Mayele sasa hivi yuko huru, lakini kumekuwa kuna maneno kwamba klabu za Kariakoo zinatamani saini ya Mayele, lakini pengine zinaogopa labda wakimleta Mayele Tanzania wanaweza wakaharibu timu. Kuharibu timu kivipi? Kwa sababu Mayele anachukua mshahara mkubwa sana. Tukumbuke pale Pyramid Mayele anachukua milioni 130 kwa mwezi, hapo ukiachana na nje ya bonus na vitu kama hivyo. Kwa hiyo wanaona Simba wakimleta mtu kama Mayele au Yanga wakimleta mtu kama Mayele anaweza akaja kuharibu timu kivipi? Kwa sababu wachezaji wengine nao pia watataka hela kubwa hivyo, kwa sababu tunajua vilabu vyetu rank yao ya pesa milioni 25, 15, 25 ikienda sana 30. Though kwenye ligi hapa Feitoto inasemekana pia ndio mchezaji ambaye analipwa pesa nyingi zaidi na Azam FC. Lakini klabu za Simba na Yanga kufuatia sakata la Mayele nyingi zimekuwa kimya sana. Yaani zimekuwa kimya sana, hazizungumzi jambo lolote. Lakini kuna taarifa kwamba Fiston Mayele anaibukia Uarabuni huko Saudi Arabia kwa sababu kuna timu ambazo zinamhitaji, na kauli ambayo tumeipata sana sasa hivi ni kwamba Fiston Kalala Mayele kutokana na anamaliza muda wake kwa anamaliza muda ule wa kiuchezaji kwa sababu tayari ana miaka 30. Kwa hiyo tuseme ana miaka kama 4 au 5. Kwa hiyo sasa hivi kitu ambacho anaangalia ni pesa kwa ajili ya kuinvest ili baada ya mpira ajue atafanya nini. Kwa hiyo sasa hivi Fiston Kalala Mayele aangalie issue ya atakutana na fan base ya aina gani, atakutana na watu wa namna gani. Fiston Kalala Mayele ambacho anaangalia sasa hivi ni mshahara kwa ajili ya maslahi binafsi, kwa sababu baada ya mpira pia kuna maisha. Maoni yako ni yapi? Pengine labda kwa mtazamo wako, labda hizi timu za Kariakoo zikaze roho zimchukue tu hivyo hivyo au zitaharibu timu kama ambavyo inasemekana? Utatuambia kupitia comment. Timu endelea na Moscow, inaitwa Dix. Usisahau kusubscribe lakini pia kubonyeza alama kengele ili kupata update zaidi. Nenda pale YouTube search Trust Media TZ.